Wazee wa kanisa na idara ya uongozi na Wakristo wote kwa ajili ya kutulia na kunisikiliza. Mungu hawabariki sana. Kwa majina yangu, kama hujawahi kunisikia, mimi naitwa Heaven, Mchungaji Heaven. Kwa lugha ya Kizungu ni mbinguni. Kwa hiyo nimemuomba Baba usiku, nimemuomba Baba usiku na si usiku tu, siku za maisha yangu, kwa ajili yako wewe ambaye nakuambia neno tufike mbinguni.
Mbingu iko hapa leo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nina mke alafu mwanamke kama alivyosema baba mchungaji. Sababu sasa hivi watu wana wanawake wanaume. Sasa mimi na mke mwanamke alafu na watoto watatu. Na naamini Mungu akipendezwa watazidi. Bwana asifiwe.
Amen.
Basi kwa utambulisho huo twende moja kwa moja kwenye neno la Mungu. Wakristo, Bwana apewe sifa.
Amen.
Sijui sana niliwahi kuja hapa. Hebu wanaonifahamu wanyoshe mikono hapa. Asante Yesu. Kumbe nakumbuka huko. Mimi nawasahau maana naenda makanisa mengi. Lakini nashukuru Mungu kwamba tunafahamiana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Huyu dada anayembisha namkumbuka, kumbukumbu zinapotea, lakini ni kama tulishaonana. Unajua tusipokutana miaka kama mitano minne, alafu tuko kwenye ulimwengu tunahubiri, vinaingia na kutoka. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Lakini yote juu ya yote tunafahamiana zaidi katika ulimwengu wa kiroho.
Amen.
Wakati baba mchungaji anasema nije niseme na nyie, mimi ni mchungaji mwenye hofu sana. Yaani muoga sana ninaposimama mbele ya wana wa Mungu. Najua rekodi zinarekodiwa za mbinguni. Najua tutatoa hesabu. Najua kila ambacho nasema kinabaki milele wala hakitapotea. Kwa hiyo nikuombe basi unipe sikio lako na mimi nikwambie hasa kila ambacho Baba ameona nikwambie. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kichwa cha somo nimeandika nguvu ya kukumbukwa. Nguvu ya kukumbukwa. Ninakusubiria umalize alafu niendelee. Nguvu ya kukumbukwa. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Hivi nataka niweke swali hapo na wewe unisaidie, alafu tuweke msisitizo wote hapo. Kwa nini ukumbukwe? Na ni kwa nini nikumbukwe? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nguvu ya kukumbukwa. Ni kwa nini nikumbukwe? Na ni kwa nini wewe ukumbukwe? Kuna sababu ya kukumbukwa. Pe Bwana makofi na vigelegele. Mwambie mwenzako kuna sababu ya kukumbukwa. Ni kwa nini katika wengi waliopo duniani na walioishi duniani ni wachache walikumbukwa? Na ni kwa nini walikumbukwa? Sasa nataka tuone baadhi ya watu wachache au mtu ambaye alikumbukwa. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa katika Bwana, dada zangu na kaka na wana wa Mungu, hapa duniani ni wapitaji. Yaani tujiwekeze jinsi tuwezavyo kujiwekeza, lakini tunapita. Ila tutakumbukwa. Pe Bwana makofi na vigelegele. Na katika kukumbukwa kuna mambo mawili, sema mawili.
Mawili.
Aidha ukumbukwa kwa mema au kwa mabaya. Mwambie mwenzako umemwelewa mchungaji? Bwana Yesu asaidie sana. Katika dunia kuna kukumbukwa kwa mambo mangapi? Aidha kwa mema au mabaya. Sasa ni ombi langu kwangu na kwako, tukumbukwe kwa mema. Pe Bwana makofi na vigelegele. Hata kanisani, hata kwenye ndoa, hata kwenye familia unaweza kukumbukwa kwa mambo mawili. Aidha ulikuwa kibaka au ulikuwa mtu mzuri. Kuna watu mke akifa anasema Mungu nakushukuru ulinipa huyu mama amekufa, lakini alikuwa tishio. Baba Ulilipa huyu mume, lakini sasa mimi nataka lakini iondoke, tukumbuke kwa mema. Amen. Pe Bwana makofi na vigelegele. Nikumbukwe kwa mema kwenye utumishi wangu. Nikumbukwe kwa mema kwenye utumishi wangu. Iwe tu umenisingizia, lakini Mungu awe mwaminifu, nikumbukwe kwa mema. Amen. Lakini kuna watumishi watakumbukwa kwa mabaya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ni ombi langu kwa Mungu ukumbukwe kwa mema.
Amen.
Nikaandika nguvu ya kukumbukwa. Kuna nguvu ya kukufanya ukumbukwe na Mungu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kuna nguvu ya kufanya Mungu hayakumbuke maisha yako, haikumbuke familia yako, haikumbuke huduma yako, hakumbuke utumishi wako, hayakumbuke maisha yako. Iko nguvu ya kukumbukwa. Ni ombi langu kwa Mungu, ni ombi langu Mungu hamkumbuke Pastor Leonard. Mpe Bwana makofi na vigelegele. Ni ombi langu kwa Mungu, Mungu aikumbuke madhabahu ya mahali hapa. Ni ombi la Mungu, Mungu akukumbuke mwanangu. Ni ombi la Mungu, Mungu aikumbuke familia yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Iko nguvu ya kukumbukwa, na ili ukumbukwe kuna sababu. Huwezi kukumbuka bila sababu. Sasa tutakwenda kuona baadhi ya watu kwenye Biblia waliokumbukwa. Mpe Bwana makofi na vigelegele. Mtu wa kwanza ni Nuhu. Mungu akamkumbuka Nuhu. Wakati Mungu ameangamiza vizazi vyote, akamwacha Nuhu na uzao wake na wanyama kwenye safina. Akawakumbuka, akaikausha mvua. Mpe Bwana makofi na vigelegele. Hiyo ni kukumbukwa kwa Nuhu. Ni mmoja wapo, lakini ujumbe wangu hauko kwa Nuhu. Nina mtu ambaye nataka tumjadili, ambaye Mungu alimkumbuka.
Amen.
Sema amen. Mpe Bwana makofi na vigelegele. Naomba nisome na mtu mmoja hapo. Najua napenda kile nilichopewa nikushirikishe. Tukihubiri pamoja, ile nguvu inayotoka kwangu inakuhamia. Unajua sisi sio wa kudumu. Lazima tuache wengine. Sema amen. Sisi sio wa kudumu. Kuna kopi zitakuja. Mimi naitwa mchungaji Evan, nikitoka watakuja wachungaji, sio jina hilo, lakini hao tuliowaridhisha. Mchungaji Leonard akitoka anaacha watu kama hao walioacha. Yesu alipita akaacha mitume wanaitwa Yesu wadogo wadogo. Bwana makofi na vigelegele. Mtu ambaye alikumbukwa kwenye Biblia, kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 26, 24 na 25. Niombe tuangalie hapo, mtu mmoja tusome naye. Naomba tusome wote, tushare neno la Mungu. Mwanzo 26, 24 na 25. Kwa nini ukumbukwe?
Biblia inasema Bwana akatokea usiku ule ule akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubarikia na kukuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu. Mstari wa 25, akajenga madhabahu huko, akalitia jina la Bwana, akapiga hema yake huko, na watumwa wa Isaka wakachimba kisima huko.
Jina la Bwana libarikiwe. Hebu piga makofi kwa ajili ya ujumbe huu. Biblia inasema Bwana akamtokea usiku ule ule. Kwa nini Mungu anatokea watu usiku? Maana usiku kuna matrekta yanapiga kelele, mashine za kusaga, watu wako shamba, wakati umelala, wakati wa utulivu. Na niwaambie wapendwa katika Mungu, watu wengi sana wanazaliwa usiku. Wamama wataweza kunikubali, sisemi mchana wazaliwa watoto, lakini wengi ni usiku. Na hata kufa wengi Mungu anamalizana nao usiku. Bwana saidie sana.
Amen.
Mungu akamtokea usiku ule ule. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa nini Mungu anamtokea Isaka? Ameshasema hapo. Anasema Mungu akamtokea akasema, Wamama sema amen. Nataka nikwambie watoto wetu watakumbukwa kwa utumishi wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anamtokea Isaka, anamwambia mimi. Kuna jamaa mmoja wa ITV anasemaga mimi. Sasa sio yule. Sasa Mungu anamwambia Isaka, mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu, nimekutokea. Sema amen. Kwa hiyo watoto wa Leonard hata kama hayupo, Mungu atawahifadhi kwa sababu ya Leonard alimjengea Mungu madhabahu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini ni Isaka na sio mwingine? Hapo tunataka kubakia kweli. Kwa nini ni Isaka na sio vijana wengine? Kwa nini ni Isaka sio wababa wengine? Kulikuweko na wababa wengine, kulikuweko na vijana wengine, lakini akamtokea Isaka na anamwambia sababu. Sema amen. Anaambia mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Sema amen. Kwa hiyo ili ukumbukwe kuna sababu. Sema amen. Amen. Hebu mwambie mwenzako utakumbukwa kwa lipi? Kwa kumsengenya mchungaji? Kwa kuibaiba vikuku vya watu? Kwa kuiba sukari? Utakumbukwa kwa lipi? Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo ujue nazungumza nguvu ya kukumbukwa.
Amen.
Nguvu inayoshawishi Mungu akukumbuke. Anamwambia hapa aliposoma baba mchungaji, nataka nirudi hapo wakati nahubiri ujue, anasema Bwana akamtokea usiku ule akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako, usiogope, maana ni mimi ni pamoja nawe, nami nitakubariki na kukuzidisha uzao wako kwa ajili Ibrahimu. Unaona, kwa ajili, anaambia hiyo baraka ina sababu. Sema amen. Anaambia hiyo baraka ninayokupa ni kwa sababu ya Ibrahimu baba yako. Amen. Hakuna kitu kinapatikana ovyo. Hakuna. Kwa hiyo kuna msingi wazazi, kuna msingi wapendwa, kuna umuhimu wa Kristo wa Lukobe, kuna umuhimu wa Tanzania wenzangu wa Afrika, kuna umuhimu tukiwa hai tutende mema. Bwana makofi na vigelegele. Tutende mema. Kwenye Biblia wapendwa katika Kristo, kuna watu walifufuliwa wakafa wakarudi. Mmoja Dorcas. Sema amen. Dorcas alipokufa, wamama na wazee na wajane wakaenda na nguo alizoshona Dorcas, wakamwambia Petro, tunataka Dorcas arudi, lakini wale washonaji wengine wafe, ila Dorcas arudi. Bwana makofi na vigelegele. Alirudi akurudi? Kwa nini alikumbukwa? Aliwashonea wajane bure. Lakini wewe unadai mpaka senti ya mwisho na ukikosa unagombana. Utanyooka urudi. Sema amen. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa nini Dorcas alirudi? Dorcas alirudi kwa sababu Biblia inasema wajane baada ya kufa walikuja na zile nguo zilizoshonwa na Dorcas kwa Petro. Unajua mtu akifa tunawahi kwenda kuzika. Wajane hawajaenda kutengeneza sanduku wala nini, wamekuja na nguo za nini? Wakasema kumbuka kabla hajafa. Kumbuka kabla hajalala mauti. Kumbuka. Anasema yaani unamshonea alafu anakuambia shika meza, nenda kanunue chochote. Alikuwa anaweka akiba ya kukumbukwa. Bwana makofi na vigelegele. Nguvu ya kukumbukwa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nataka niseme kwa nini ukumbukwe na sio fulani? Hebu mwambie fulani kwa nini ukumbukwe? Unajua wakati unajisemea jinsi Mungu alivyotuumba kuna kitu kinakwambia wewe hautakumbukwa kabisa. Yaani sio mimi nimekwambia. Kwa nini? Kwa sababu si unajijua. Ndio hapo tu. Unajua sisi tunaangalia wanadamu. Ngoja wapendwa niwaambie kitu. Mwanadamu sio ile box unaloliona.
Si sura unaiona hii? Sio hili box. Mwanadamu ni yule wa ndani asiyeonekana.
Amen.
Umewahi kula yai? Si umewahi kula mayai?
Amen.
Unakulaga ile cover la nje? Sasa kinachopendwa ni ile kiini, sio cover. Hili boksi linambeba mtu. Sasa mtu ni yule aliye, sio ile boksi ndio kaa kwenye kiti. Kuna yule mtu ndiye atakayekumbukwa. Kuna mtu anaweza akaa hayuko hapa kanisani, hayuko, amekuja kukuangia. Ila wewe unamuita mpendwa, mbinguni unamuona ni pepo. Kuna mtu yuko hapa kanisani mnamuona ni mkarimu, mbinguni unamuona mchoyo. Kwa hiyo mtu hasa ni yule asiyeonekana.
Amen.
Sema amen. Sema amen. Na yule ndiye atakayesimama mbele za Bwana.
Amen.
Hili boksi litalala chini. Leo sisi tunaona maboksi, fulani kanenepa, fulani sijui anapendeza, sisimizi watakula. Kuna mtu yuko ndani hajanenepa, ni bonge sio bonge, atatoa hesabu. Bwana tusaidie. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu atakukumbuka. Sasa katika mema au mabaya, na Mungu ndiyo komesha Bwana, atawakumbuka wote kwa mambo haya. Yesu atusaidie.
Amen.
Wazungu wanasema God help us. Yaani Mungu atusaidie katika mema. Amen.
Amen.
Jina la Bwana Yesu lipewe sifa kanisa. Tunaelewana lakini? Wamama mnanipata hapa? Vijana mnanipata? Sasa kwa nini Mungu alimkumbuka Isaka? Anamwambia ni kwa sababu ya baba yake Ibrahimu. Unaona sababu ya kukumbukwa kwake? Hebu rudi hiyo hapo mwanzo tu. Rudi pale. Kwa nini hiyo sababu ikoje? Tuione sababu ya Ibrahimu. Hiyo Mwanzo. Hiyo Mwanzo 26 tuliyosoma. Watoto wadogo tulieni. Wazazi wenu tunawaletea chakula, tunawaletea mlenda, tunawaletea ubwabwa. Tusiende kuchomwa moto, tuhurumieni.
Amen.
Mwanzo hiyo ni samani, Mwanzo hiyo 26 mstari wa 5. Nataka tuone kwa nini Ibrahimu alikumbuka, alifanya nini? Mwanzo hiyo 26 mstari wa 5.
Mstari wa 5.
Rudi juu hapo Mwanzo hiyo, alafu narudi kule juu.
Biblia inasema kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu.
Baba na makofi na vigelegele. Anaambiwa kwa sababu Ibrahimu alisikia maagizo yangu akayahifadhi. Mungu akamwambia Ibrahimu, hata ukifa kizazi chako nitakifuatilia.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hata kama umelala kaburini. Na huyu Isaka mfalme wa Wafilisti Abimeleki alimuhusudu. Ukisoma hiyo sura, kwa sababu Mungu alimbariki mazao, mifugo, ngano, vyakula vikastawi, wakataka wamuue Isaka, mpaka Isaka akasema mke wake ni dada yake kwa kuwaogopa Wafilisti. Na Mungu usiku ule Isaka ana hofu na mashaka, Bwana akamtokea usiku ule ule. Pewa na makofi na vigelegele. Wakati mambo hayaendi vizuri, Lukobe hakuna maji, uchumi sio mzuri, watu hawana furaha, huna ada za shule, Mungu atakutokea usiku ule ule. Jina la Bwana libarikiwe. Ikaonekana sababu ya kukumbukwa Isaka ni kwa sababu ya baba yake Ibrahimu. Alizishika sheria zake, alizishika amri zake, alimheshimu Mungu na Mungu akaheshimu uzao wa Ibrahimu. Pe Bwana makofi na vigelegele. Kwa hiyo kukumbukwa kuna sababu. Mtu mmoja akasema apandacho mtu atafanyaje? Ndicho atakachovuna. Sasa mimi niseme tupande mema.
Amen.
Sema amen. Wala tusijizibie kuimba. Kama kuimba na shetani anaimba sana. Hiyo kuimba sio njia ya uzima, nakwambia usijivune.
Amen.
Kama kuhubiri na shetani anahubiri sana. Hivi nani mwenye watu wengi duniani? Si mahubiri ya kimataifa huyo.
Kuhubiri sikupata watu. Amewarubuni watu. Wengine wanakuja kanisani wanakunywa ugoro. Wengine ni vibaka, amewadanganya, amewapa mahubiri sasa nendeni kama mmeokoka. Wengine wameacha kazi mpaka wanakuja kuroga kanisa. Amemuingiza kwa siri. Anakaa kama mpendwa, kumbe analoga. Tusubiri vizuri, utalipwa. Na atalipwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ya kila mtu italipwa. Kama unaingia ili wape watu usingizi, utalipwa. Hata kanisa watu wamelala. Sasa hapa hakuna godoro wala shuka wala neti, ila wamelala. Pengine kuna agent ameingia analeta usingizi. Ukimaliza kuwapa watu usingizi utalipwa. Ibrahimu akashika sheria za Bwana na amri za Bwana, na kwa sababu alilala, Mungu akamkumbuka mwanaye.
Amen.
Sema amen. Sema amen wapendwa. Mungu atatukumbuka.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kuna kitu cha kutoka wakati unatoka mlango. Toka ukijua utakumbukwa na Mungu kwa lipi. Hapa kanisani wa Kristo ukifa watataka urudi kwa lipi? Au watasema acha aende kanisa lipumzike. Unaweza kukumbukwa kihivyo. Kuna watu, mchungaji, nasema mbele za Mungu, mimi ni mhubiri natembea. Kuna watu wamefunga ndoa. Yaani kama Mungu angerudi aseme sasa ninataka waliojiingiza kwenye hizi ndoa wajiondoe, watu wangenyosha kidole. Lakini wanaishi tu kwa kulazimishana. Mungu hataki tuishi kwa vurugu. Tufike mahali kila mmoja atimize mapenzi yake.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Yaani kama kuna barua ingeandikwa kutoka mbinguni, nimeamua kutengua ndoa zote, hamna dhambi, na kuambia wachache wataulizana, unabaki? Mimi sibaki. Na wewe sibaki. Kwa nini? Vurugu zilizoko humu. Kwa nini unaleta vurugu? Kwani mpaka Bwana anaona unaleta vurugu? Wewe utakumbuka kweli? Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Hivi ni lipi utakalokumbukwa nalo? Wamama mpo? Wapenda tupo? Unajua, unaweza usinielewe, lakini pale nyumbani kwako familia inaweza ikakuelewa wewe ni mtu unayelia nyama jikoni. Nyama robo kilo, ukibadilisha mwiko unatupa mdomoni. Ukibadilisha mwiko mdomoni, zinakuja vinyago vitatu. Huyu bwana wa bucheni anakata ndogo, wewe umemalizia tumboni. Hivi utakumbukwa na Mungu?
Sema tupone.
Kila ukigeuza mwiko unageuza na nyama. Unageuza au unauliza sema wanakata kidogo sana. Mungu atakukumbuka ulikuwa unakula vinyago jikoni. Utakumbuka wewe? Watoto sukari. Ukiingia hivi unalamba sukari. Ukiingia hivi utakumbuka wewe. Sio utakuwa wa mwisho darasani wewe. Kwa nini usikumbuke? Kwa sababu ya kulamba sukari bila sababu ya msingi. Bwana asifiwe sana. Kila mmoja Mungu anamwambia Isaka, baba yako. Hebu rudia mchungaji wa mstari wa 5 baba. Nataka tuende kwa point.
Ule ni mstari wa 5 nasema, kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu,
Subiri baba. Kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu,
akayahifadhi maagizo yangu
akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu.
na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu
Kwa hiyo anamkumbuka yule kijana na kumwambia sababu ya kumkumbuka. Sema amina kanisa. Wana wa baba sema amina. Kwa hiyo nikuulize wewe mama na mpendwa na mwanangu na dada na kaka, utakumbuka kwa nini? Kuharibu kanisa? Kuvuruga wapendwa? Unajua kanisa linaweza kusambaratika usijue, kumbe kuna mdudu unapekecha. Atakumbukwa na Mungu kwa hayo, kwa kuchomwa milele na milele. Unaweza ukasema mchungaji muongo. Kwenye kundi la wanafunzi wa Yesu 12 kulikuwa na jamaa anaitwa Yuda Iskariota, mwizi. Na Yesu hakumwambia hata Petro. Kanyamaza, lakini akajua kuna kajambazi kwenye watu 10 na ngapi? Na alikumbukwa kwa kujinyonga. Mungu, kwa hili unalocheza kwenye kazi ya mwanangu, unacheza kwenye utumishi wa mwanangu, wewe utatundikwa na matumbo yako yatapasuka kwenye jua. Unataka kukumbuka kwa kumbukumbu hiyo?
Hapana.
Na Biblia inasema wakati Yesu anataka waachane na Yuda kiaina, wanafunzi walifikiri Vyakula. Mungu akachovya tonge, ambaye sasa ondoka kwangu mtesi. Akaenda akajitundika akafa. Kwa nini? Alileta maisha ya uhuni kwenye kazi ya nani? Mwambie mwenzako usilete uhuni kwenye kazi ya Bwana. Mwangalie usoni, mwambie usilete uhuni kwenye kazi ya Bwana. Yule alileta uhuni kwenye ile mission ya Yesu. Eti, mimi, tuone kama hii kazi itaendelea. Wewe mwanadamu, wewe, kale ugali unyamaze kimya. Kazi ya Mungu itaendelea.
Amen.
Sisi ni vyombo. Mimi hapa nahubiri, hata nisipohubiri itaendelea, lakini nitasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu.
Amen.
Kazi ya Mungu ni ya kuogopa kuliko kazi ya serikali, kazi ya shirika, kazi ya mtu binafsi. Kazi ya Mungu ni ya kuogopa na kuogofya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akamkumbuka Isaka. Usiku ule alikuwa na hofu. Wafilisti walikuwa wamemhusudu. Ukisoma hiyo sura, utaenda kusoma mwenyewe. Ukisoma hiyo sura, Mungu alibariki nafaka zake, mifugo yake, wakamhusudu. Neno kuhusudu unajua, wakamuonea wivu, akatetemeka, akataka ahame ile nchi. Mungu akamwambia usiogope. Sema amen. Mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu, nimekuja nikuondolee hofu.
Amen.
Sema amen. Nikuondolee mashaka. Sema amen. Nikuondolee wasiwasi. Sema amen. Nikuondolee msongo wa mawazo. Sema amen. Alipokuja, kitu cha kwanza alimuondolea hofu. Akaambia hapo ulipo ni mahali salama. Sema amen. Yaani Mungu anakuja, unaumwa, anakuambia utaendelea kuumwa, lakini usiwe na mashaka, ugonjwa wako sio wa mauti.
Amen.
Pe Bwana makofi na vigelegele. Yaani madaktari wamesema una siku mbili, Mungu anakuja baada ya daktari kusema usiogope, ugonjwa wako ni kwa ajili ya utukufu wangu. Pe Bwana makofi na vigelegele. Mungu anamkumbuka Isaka kwa sababu ya nani? Ibrahim. Sema amina wana Mungu.
Amen.
Watoto wa baba mnajisikia vizuri? Nataka nikwambie sisi tuliokoka tunayo sababu ya kukumbukwa.
Amina.
Na nawahakikishia 100%, sema 100, tunakumbukwa kwa mema.
Amen.
Pe Bwana makofi na vigelegele. Mwingine anasema mchungaji, mimi sijui kuimba, sijui kuhubiri, nakumbukwa. Nakwambiwa unakumbukwa vizuri sana.
Amen.
Lazima tutafute sababu kwa nini tukumbukwe. Na kuhakikishia hakuna mtu anaingia mbinguni bila sababu. Eti from where ameingia? Hiyo labda mbingu ya maboksi. Mtacheza hapo siku mbili mnafumuka na maboksi yenu. Lakini mbingu ya milele lazima uingie kwa kukumbukwa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Hapa nimeona mzee wa kanisa, nimeona mama mchungaji, nimeona viongozi, mmevaa kama mashemasi. Nakwambia kabla hujaingia ule ushemasi wa mbinguni lazima ukumbukwe. Kwa ushemasi wa duniani, kwa uzee wa duniani,